Programu ya kulipa haya madeni. Lipeni madeni ya watu. Kwa sababu najua mlihitaji hizi huduma kwa sababu ilikuwepo kwenye bajeti. Uongo jamani? Hivi kuna huduma serikali inahitaji haipo kwenye bajeti? Ipo. Kwa nini inabakiza deni? Hela ilienda wapi? Haya niambieni mnalipaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka tunafunga hesabu tulikuwa tumebaki na deni, yale madeni yaliyohakikiwa tulikuwa na milioni 670 kutoka kwenye bilioni 1.1. Lakini katika reallocation hii tumepanga milioni 270 tulipe, na kwenye bajeti hii ikipita leo tumepanga milioni 370.
Bilioni
Tumepanga milioni 370 kulipa kwenye bajeti hii.
kulipa
Lakini kwenye reallocation ambayo ya Disemba ambayo tumeipitisha ni milioni 270. Kwa hiyo jumla tunakuwa na milioni 500, 620.
Jumla
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama
370 ongeza 200 na ngapi?
640,
300 na ngapi umesema mwanzo? 370.
370 ongeza 270,
Inakuwa 600 na ngapi?
640.
Tuendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kama alivyowasilisha mkurugenzi kwamba tulikuwa na madeni ya bilioni 1.8 yaliyokuwa yamewasilishwa na wazabuni mbalimbali. Baada ya kupitiwa na nyaraka zake, madeni ya bilioni 1.1 ndio yalionekana yana uhalali wa kulipwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba
Bilioni 1.01.
ndio
Si ndio? Sio
pamoja na kusema kwamba tukitenga hiyo milioni 300 tutamaliza madeni, inawezekana yasiishe kwa sababu bado watu wanaendelea kuwasilisha nyaraka zao ambao kwenye ile bilioni 1.8. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kwa kigezo kilichowasukuma kutenga milioni 300 ni kipi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitenga milioni 300 kulingana na madeni ambayo yamehakikiwa na mkaguzi wa ndani pamoja na wakaguzi wa CAG.
Kama ni kuhakikiwa, tayari mna 1.021, hapa mmelipa milioni 640 ndio uwezo wenu. Ukichukua 1.01 ukatoa milioni 640 inabaki shilingi ngapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoeleza kwamba madeni haya yalipowasilisha tuliendelea kulipa mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 wakati tunafunga hesabu. Tukawa tumebaki na milioni 670 ndio madeni ambayo yalihakikiwa na mkaguzi wa ndani pamoja na CAG ambayo yako kwenye vitabu vyetu.
Kwani nyinyi si mmetuambia hapa mlihakiki nyinyi mkajiridhisha? Kwani CAG ndio mwenye madeni?
Sisi ndio maana nimesema mkaguzi wa ndani pamoja na management tulijiridhisha madeni ya 1.
1.01. Nataka maelezo.
Tukaendelea wakati tunaendelea kuhakiki, tuliendelea kuyalipa madeni ambayo yakuwa na shida mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 tulikuwa tumebaki na deni la milioni 670 kwa yale ambayo yamehakikiwa. Ndio maana tukasema kwenye reallocation tutenge milioni 270 na kwenye budget hii tutakayoendelea nao tutenge milioni 370.
Kwa nini hamkutenga pesa inayotosha 670 ile ile ambayo mnadaiwa? Kama ndivyo ilivyokuwa, lengo lenu ni kumaliza deni. Kwa nini mmetenga milioni 640, milioni 30 mkamwachia nani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kwenye idara zetu walikuwa na kifungu cha kulipia madeni ambayo tunaendelea kuyalipa nje ya ile ya reallocation.
Shilingi ngapi kipo?
Tulikuwa na, kwa mfano, tulikuwa na milioni 120 division ya biashara ambayo ilikuwa inadaiwa na mzabuni mmoja anaitwa Chimbuya ya kuleta mchanga kwenye kiwanda.
Huyo mzabuni
Hayupo kwenye ile madeni kwa sababu tuko kwenye process ya kumlipa.
hayupo. Sasa bado inafikisha 670 na TT, nisikilize bwana. Wewe ni mtaalamu wa wani.
Ndio.
Mmehakiki, mmejiridhisha ni madeni.
Ndio.
Nyinyi mna shilingi milioni 640 mnazo kwa ajili ya kulipa mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu.
Ndio.
Mtakuwa mmemaliza.
Tutakuwa tumemaliza.
Ukichukua 1.01 ukachukua 640 ukatoa, inabaki shilingi ngapi? Kwa nini hamkujielekeza kuangalia hii difference ndio muiweke kwenye budget ili mlipe mwaka unaofuata?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nimesema tulijielekeza.
Sasa ukichukua hii tofauti ndio inakuwa shilingi ngapi kwenye bajeti yenu?
Ukichukua milioni 270 ambayo tumeweka kwenye reallocation,
Ukaongeza 600,
ukaongeza 370 tunapata 640. Lakini still bado Kwenye hiyo reallocation bado walikuwa tuna budget ya kulipa madeni kwa hii tunayoendelea. Mojawapo nimeisema ya huyo.
Unanielewa hiki ninachokisema mimi?
Kama hatujafika mwisho, basi kuna wazabuni tunaweza tukawalipa hata 80 to 90% ya deni lake, ili mradi deni nyingine tuweze ku carry over for another financial year. Kwa sababu pia hata hao ambao tunaosema wanahakiki, mfano mmoja kaja juzi, tunaona kabisa deni genuine na tumeshahakiki. Kwa hiyo kwa sababu bado tunaendelea na mapitio ya vitabu, tunaweza tukaliweka, lakini tukapunguza lile deni.
Mimi ninachotaka mkurugenzi, kuna kitu kinaitwa kusafisha vitabu. Huwa hamfanyi hivyo? Eti WTT vitabu, huwa hamsafishi vitabu vyenu?
Huwa tunasafisha.
Sasa kwenye kusafisha vitabu wewe unaona hii kitu kwa sababu difference hapa ni ndogo sana. Nilikuwa naangalia hapa, hebu jamani, 1 billion point zero kumi na milioni 10, si ndio? Ukitoa milioni 640 inabaki shilingi ngapi?
Milioni 30. 300. 370 Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitoa na 267 ambayo tulilipa kabla ya 370 iko ndio kutoka kwenye bajeti, lakini kabla ya kufunga mwaka wa fedha tarehe 30 tulikuwa tumeshalipa madeni yenye thamani ya shilingi milioni 267.
Sio 370. Ndio jumla inakuja shilingi milioni 640, si ndio?
Hapana. Kuna nyingine ya reallocation milioni 270.
Jumla yake inakuwa shilingi ngapi? Unasema?
Achana na reallocation. Tumelipa hela ya madeni milioni 267. Baada ya kuona sasa wazabuni wanakuja wengi kwenye reallocation ya miezi ya juzi ambayo tumepata approve jana, niliwaambia idara, kila idara atenge deni lake ambalo, kwa sababu mkaguzi alishapita, bado financial issues za CAG manake alishalikubali, ndo akatenga milioni 267. Kwa hiyo tunachukua ile tuliolipa, tunajumlisha tuliotenga, tumetenga ambao kama kuanza kulipa tutaanza wiki ijayo hii milioni 267.
Ukijumlisha na hiyo ambayo mmepitisha kwenye reallocation ni shilingi ngapi mmepitisha? Kwa milioni 264 ongeza shilingi ngapi ya reallocation?
267 reallocation tuliolipa 270.
270.
Tunapata milioni 637.
637.
Tunaongeza ile ambayo sasa tunaandaa bajeti sasa hivi ambayo tumeiweka kwenye bajeti.
Ndio hicho sitaki sasa. Hapo ndio mimi ninapopajadili kwamba ukichukua hii na tatu. Sasa nyinyi kwa nini hamjaweka milioni 373 ambayo ni justifiable? Everyone can justify for it. Kwamba tulifanya kwa sababu deni letu lilikuwa bilioni 1.01. Tukaangalia tukasema tumeshalipa milioni 637, inabakia milioni 371, tumeiweka kwenye bajeti yetu ya mwaka ujao wa fedha. Unaona maelezo?
Tumelipokea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaenda kubadilisha.
Mmelipokea, mnalifanyaje na hiyo hela mliotenga haitoshi? Kusanyikeni, nendeni pale nje mtuletee hapa majibu. Hela hiyo imekamilika kupangwa kwa mtindo huo kwenye bajeti, ili tukivuka mwaka ujao watu walipwe hela zao na tusiwe na deni tena, si ndio jamani?